Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Watu wengi sana wanahangaika kutafuta majibu ya matatizo lao, lakini wanatumia njia zisizo sahihi kuyatafuta hayo majibu. Na ukitumia njia isiyo sahihi utapata jibu lisilo sahihi. Leo nataka nizungumze ujumbe unachosema boksi lililobeba haki zako. Kichwa cha somo inaitwa boksi lililobeba haki zako. The box that has carried your rights. Andiko la msingi nitakalolitumia katika mahubiri leo mafupi tu ni Yohana sura ya 8 na mstari ule wa 32. Yohana 8:32. Maandiko yanasema hivi. Yohana 8:32. Tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Yohana 8:32. Tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ufahamu jumlisha kweli ni sawasawa na uhuru. Nakupa mahesabu ya rohoni sasa. Ufahamu jumlisha kweli ni sawasawa na uhuru. Kwa hiyo ukikutana na mtu yeyote yule anayetaka uhuru, uwe uhuru kifedha, uwe uhuru kiafya, uwe uhuru kimaendeleo, uwe uhuru dhidi ya nguvu za giza, uwe uhuru wa aina yoyote, any kind of freedom, kanuni zake ni hizi tu: ufahamu jumlisha ukweli, unapata uhuru. Watu wengi sana wanahangaika kutafuta majibu ya matatizo lao, lakini wanatumia njia zisizo sahihi kuyatafuta hayo majibu. Na ukitumia njia isiyo sahihi utapata jibu lisilo sahihi. Ukitumia njia iliyo sahihi utapata jibu lililo sahihi. Kwa nini wengi leo hawapati uhuru? Kwa nini leo bado wamefungwa, wanaonewa? Kwa sababu ya hivi vitu viwili. Unahitaji vitu viwili ili upate uhuru. Unahitaji ufahamu na kweli. Ni jambo la kwanza. Jambo la pili linaitwa nguvu ya ufahamu katika maisha ya mtu. Pale Biblia imesema to know, you will know the truth. Mtaifahamu kweli. Nadhani nataka nizungumzie hiyo mtaifahamu. You will know. Nataka kuzungumzia nguvu ya ufahamu, nguvu ya kujua. Ile Yohana 8:32 imezungumzia tena mtaifahamu. Nataka uishie tu hapo hapo, mtaifahamu. Kwa sababu usipofahamu hautapata uhuru unaosema. Sasa katika pointi ya pili, kama unaandika jambo la kwanza chini ya namba 2, kuwa na ufahamu tu ni hatua kubwa katika maisha ya mtu. Kupata tu ufahamu wa kitu chochote kile tayari ni hatua. Akipatikana mtu ambaye ana ufahamu wa kitu fulani na mtu ambaye hana ufahamu katika kitu fulani, there's a big difference. Kuna hatua kubwa. Niliwaambia juzi nilikuwa nafanya sasa hivi mpaka sasa nimepewa na serikali ya Marekani kumhudumia kiongozi fulani kule Libya. Ana matatizo na anashindwa kufanya kazi zake za kiserikali. Kwa hiyo kila wiki kuna siku tunakaa masaa kadhaa yeye na mkewe, najaribu kuwasaidia ili kubadilisha akili zao, mawazo yao, ufahamu wao, waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa nini walinitafuta mimi? Kwa sababu wanaamini kwamba mimi ninao ufahamu, kwamba nikikaa na huyu mtu kupitia ufahamu wangu huu kuna jibu linaweza kupatikana.
Kuna suluhisho linaweza kupatikana. Ndio maana kwenye pointi ya kwanza nikasema kuwa na ufahamu fulani tu tayari ni hatua kuu katika maisha ya mtu. Tafuta ufahamu. Maandiko yanasema you will know. Utafahamu, utajua. Jambo la pili chini ya namba 2, kufahamu au kujua tu ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye ukweli. Kwa hiyo step ya kwanza kukupeleka kwenye ukweli inaanzia kwenye ufahamu. Kufahamu jambo, kulijua jambo ndio hatua ya kwanza itakayokuwa inakuelekeza kuelekea kwenye ukweli. Usipofahamu, usipolifahamu jambo, huwezi kuufikia ukweli. Kwa sababu ukishafika kwenye ukweli, ukweli ndio utakusukuma kwenye eneo la tatu ambao ndio uhuru, freedom. Kwa watu wengi kwanza hawafunguliwi, wamefungwa kwa sababu kifungo cha kwanza kabisa sio kifungo cha shetani. Kifungo cha kwanza sio cha wachawi. Kifungo cha kwanza ni kifungo cha ufahamu. Na watu wengi sana wamefungwa katika eneo la ufahamu. Ukifungwa kwenye ufahamu, huwezi kuarrive on the truth. Huwezi kufikia kweli. Na ukishindwa kuifikia kweli, huwezi kufikia uhuru. Kwa ili uweze kuwa huru, lazima kwanza uwe na ufahamu. Ufahamu ukiwa nao utakupush kwenye hatua ya pili ambayo itakuwa ni ukweli. Utaujua ukweli sasa. Na ukiupata ule ukweli utakupush kwenye hatua ya tatu ambayo ni uhuru. Sasa watu wengi wanakimbilia ile hatua ya mwisho, wanataka uhuru, lakini njia wanazozitumia haziwafikishi huko. Jambo la tatu, kujua au kufahamu ni barabara ya kwanza kuelekea kwenye ukweli ulipo. Ukweli wa maisha yako uko somewhere. Ukweli wa huduma yako uko somewhere. Ukweli wa biashara yako uko somewhere. Lakini barabara ya kwanza ambayo ndio utakuwa unatupa step ya kwanza kuelekea kwenye ukweli ni ufahamu. Ndio itakupeleka kwenye hatua ya pili. Waswahili wanasema usichokijua ni sawa na sikuagiza. If you don't know something, then you are lost. Ukishindwa kujua kitu fulani, hautajua chochote, hautajua unaenda wapi. Ukishindwa kujua, kupata ufahamu, hauwezi kuifikia hii barabara itakayokufikisha kwenye ukweli. Mwandishi mmoja aliwahi kuandika akasema, if you don't know where you are going, you'll never get lost. Narudia tena. If you don't know where you are going, you'll never ever get lost. Kwa Kiswahili inasema hivi, kama hujui unakokwenda, kamwe huwezi kupotea. Sasa utasemaje umepotea wakati hujui unakoenda? Ukijikuta umetokezea Buguruni, utasema ewala, hapa hapa ndo nimefika. Ukijikuta umetokezea Tegeta, asante Yesu, hapa hapa ndo nimefika. Ikijikuta ghafla huko Morogoro, utasema haleluya, wewe ni Yehova. If you don't know where you are going, you'll never ever get lost. Ili uweze kujua kwamba nimepotea njia, nahitaji kutafuta njia sahihi, lazima ujue ulikuwa unaenda wapi. Lakini kama ulikuwa hujui unakokwenda, hakuna mahali utapotea. Hiyo inamaanisha kwamba hakuna siku utakayofanikiwa. Ili ufanikiwe, lazima ujue barabara ya mafanikio ya maisha inatoka wapi, inaenda wapi. Ili usipoipata useme jamani, hapa sio penyewe, niko kwa nakwenda ni kule. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Haisemi watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maombezi. Maombezi tunayo mengi. Sasa nikwambie kwenye siku za leo, kama ni maombezi yako kila kona. Kila kona kuna maombezi. Kinakosekana kitu kimoja, knowledge. Maarifa. Maarifa ndo hamna. Na maandiko yanasema watu hawaangamii kwa kukosa maombezi. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ufahamu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukiupata ufahamu kwenye fungu la watu wanaoangamia, wewe hautakuwepo. Kwenye fungu la watu wanaopotea, wewe hautakuwepo, kwa sababu you have the key. The first key is to know. Ni ufahamu. Ukipata ufahamu, ukipata maarifa, you have got the key. Umepata funguo. Tayari utakufungulia mlango wa pili wa ukweli, na ukiingia kwenye chumba cha ukweli utafungua mlango wa tatu wa uhuru. Freedom. Kwa hiyo leo hii tuna tatizo la maarifa kwa sababu watu wamepotea. Ukijua kitu kisicho cha kweli pia kitakuletea matokeo yasiyo ya kweli. If you know something wrong, you will arrive to wrong destination. Ukikijua kitu kisicho cha kweli kitakuletea matokeo yasiyo ya kweli. Ufahamu. Yeremia sura ya 7 mstari wa 8, maandiko yanasema angalieni. Yeremia 7 mstari wa 8, angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia. Katika utafiti wangu wa muda mfupi wa utumishi, nimegundua kwamba jamii kubwa ya wapendwa na wasio wapendwa pia imeamini uongo zaidi kuliko kuamini kweli. Na ukiamini uongo lazima uta arrive in the wrong destination. Ukiamini uongo utakufikisha katika hatima isiyo sahihi, kwa sababu umeholdi, umeamini uongo. Na siku utakapoacha kuamini uongo ukaanza kuamini ukweli, ndipo mlango utafunguka. Kuna watu wameamini sana uongo wakauacha ukweli pembeni. Kati ya uongo na kweli unashika nini zaidi? Kati ya uongo na kweli ni kipi unachokishika zaidi katika maisha yako? Ni kweli au uongo? Wewe hapo nataka nikuulize swali practical, na ninyi kule nje. Mgeukie jirani yako muulize, kati ya ukweli na uongo wewe unashika nini zaidi? Amesemaje? Wangapi wamesema wao wanashika kweli kuliko uongo? Hapa ndani naona mikono miwili mitatu. Haya. Wangapi wamesema wao kwa kusema ukweli wanaamini uongo zaidi kuliko ukweli? Wangapi wako katikati hawaamini uongo wala ukweli? Ninyi Yesu amewakataa. Yesu hataki vuguvugu. Anataka watakaoamini ukweli wakae huku, watakaoamini uongo wakae huku, wakatikati anasema anawatapika. Lakini nachozungumzia ni kwamba watu wengi wameamini uongo kuliko ukweli. Mfano, kuna msemo ambao shetani ameujaza ndani ya mioyo ya watu. Kuna watu wengi wanaamini leo, ukikutana naye anakuambia mimi nina roho ya kukataliwa. Umeshasikia mtu kama huyo? Ukimsikia mtu anasema mimi nina roho ya kukataliwa, hatari, yani kimbia, uko hatarini, kwa sababu we ni mtuhumiwa namba moja anayeamini uongo. Ukisikia mtu anasema mimi nina roho ya kukataliwa, tayari uko hatarini. Kwa nini? Kwa sababu nimesema roho ya kukataliwa huwa haianzii kwa kukataliwa, bali huwa inaanzia kwa mtu mwenyewe kujikataa yeye mwenyewe kabla hajakataliwa. Roho ya kukataliwa huwa haianzii kwenye kukataliwa. Roho ya kukataliwa huwa inaanzia kwa mtu mwenyewe kujikataa kabla hajakataliwa. Kwa hiyo wakati unakataliwa ni hatua ya pili. Ya kwanza ni wewe ulifanya. Ya kwanza ni wewe ulijikataa. Na kwa sababu wewe ulijikataa, ina reflect kwa watu wengine pia wanakukataa. Hiyo inamaanisha wewe ukijikubali, wewe ukijikubali, wewe ukijithamini, hata wengine pia watakuthamini.
Hata wengine pia watakukubali. Hata wengine pia watakupongeza, manake mtu wa kwanza kujipongeza ni wewe mwenyewe. Mke wangu shahidi, mimi kila nafanya kazi kwa bidii sana, lakini kila mwaka huwa natenga hela zangu binafsi. Alafu namwambia mke wangu kuna zawadi nataka kwenda kumnunulia mtumishi wa Mungu. Nataka kumpongeza. Mwanzoni alikuwa hajui, ananiuliza nani? Namwambia anaitwa mchungaji na mwalimu Mitimingi. Mimi hapa nitampongeza. Kwa hiyo mimi ukipita mwaka mzima, hata asiponipongeza mtu yeyote, hata asiponinunulia zawadi mtu yeyote, kila Disemba nina kitita changu nimekitunza kwa mwaka mzima kwa ajili ya zawadi maalumu ya pongezi ya kumpongeza mchungaji na mwalimu Mitimingi kwa kazi kubwa anayofanya kumtumikia Mungu wake. Inaanza na mimi. Kwa hiyo zawadi yako utakaponiletea, hiyo itakuwa ni ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano. Zawadi ya kwanza najipa mwenyewe. Na ndio maana Waswahili wanasema raha.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.